Lakini nafikiri ilihitaji wao kuunlock ama kufungua password za Coastal kwa bao la Kangwanda ambayo ilikuwa ni miongoni mwa mabao bora sana, kwa sababu Shadrack Boka anakuja ndani, badala ya kwenda ku overlap kwenye mapana ya kiwanja ana underlap. Unajua ku underlap ni kupita kwa defender anayeshambulia kutokea pembeni, lakini anakuja kwenye njia ya ndani, inaitwa underlapping. Akipita kwenye njia ya nje kule kwenye lineman anapokimbia na kibendera chake, ile atasema ame overlap.
Godlisten Muro, huko sawa sawa?
Niko salama kabisa, Saidi Abdallah Tuntu.
Mambo yanakwenda?
Mwenyezi Mungu anajalia heri, tuko sawa bin sawia. Mtaji ule wa kwanza wa muhimu zaidi wa afya, uhai na uzima, Mwenyezi Mungu amekwisha kutujalia.
Bwana hupoi wakati wote JM News TV.
Sasa si unajua tena, wewe nenda tu kwenye AI muulize pale Godlisten Muro ni nani, atakwambia. Atahitaji Azam TV alafu pale pembeni akishaweka JM, anakwepaje tena majukumu? Na wanakuambia haki siku zote inakwenda na wajibu.
Ndio.
JM News wanatimiza haki zangu zote. Kazi yangu, wajibu wangu ni kuhakikisha zile nondo Tanzanite natakiwa nizitoe ziwe katika ile grade ya juu, billion dollar Tanzanite.
Leo Dar es Salaam Young Africans wamecheza mchezo wao wa pili katika uwanja wa KMC Complex pale na kuibuka na mabao 4. Jumla kwenye michezo miwili wameshinda bao 7. Hii inaakisi nyingi kwa kocha Manqoba Mngqithi.
Hiyo lazima wewe umekula sana pipi. Manqoba Mngqithi. Kabisa. Nafikiri wapo kwenye kilele cha furaha. Wako kwenye kilele cha furaha. Nafikiri bado inawezekana wanayanga mpaka sasa hivi ukitafuta kitu cha kuwaudhi unatakiwa ufanye kazi kubwa sana ili uwapate wakiwa wamepanic. Visukari vimepanda, lazima ufanye kazi kubwa kwa sababu kutokea tu kwenye mchaka mchaka wa usajili, kila button waliokuwa wanagusa ilikuwa inaonyesha kijani, yani maana yake uhai. Lakini sarakasi walizozifanya, chukua huyu, mchomoe huyu kambini, mshushe X Factor. Wakati wanamshusha X Factor wakapata mabao matatu siku hiyo hiyo pale pale Namungo. X Factor iko KMC, lakini pale Majaliwa Stadium Ruangwa walikuwa wanapata mabao matatu. Leo wampata tena mabao manne. Nafikiri inawezekana before hawajaanza kufunga bao lao la kwanza kupitia kwa Kangwanda, tayari maswali yalikuwa ni mengi. Mbona timu inacheza kwenye energy ya juu? Mbona timu inacheza kwenye pace ya juu? Intensity ya mchezo iko juu. Lakini mbona wavu wa Chuma Ramadhani Mgeni, golikipa wa Coastal Union, hautingishiki? Nafikiri kesi ilikuwa hapo, lakini kwa makocha huwa tunafundishwa kitu kimoja. Kati ya wewe na wachezaji wako, unapaswa wewe kuonyesha uvumilivu katika nyakati ambao hujapata bao. Ukipaniki wewe, wao hawawezi kukupa majibu kirahisi unless wao wameshakomaa katika level ambayo tunaizungumza kama ya ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri gia yao ambayo walianza nayo mchezo kwa leo, kikwazo kikubwa kilikuwa ni Coastal Union wenyewe, namna ambavyo walidefend na namba nzuri kwenye eneo lao la chini, hasa mbele ya uso wa goli lao. Kwenye mapana ya lile boksi la 18, Coastal walikuwa mpaka wanafikia na wachezaji 8 mpaka 9 kabla ya golikipa. Wanamwacha mshambuliaji mmoja tu Maabad kuwafungua. Ndio maana unaweza ukaona inawezekana kama ulikuwa uwanjani au kwenye vibanda umiza ukawa ulisikia sana mashabiki waki kibao zile za kuita nyau, imekuwaje pale Mudathiri, imekuwaje? Hapana, sio kwamba pasi zilikuwa zinashindwa kupenyezwa, sio kwamba timu ilikuwa inashindwa kuattack, sio kwamba timu ilikuwa inashindwa kupenyeza mipira, lakini kesi ilikuwa ni discipline walioanza nao Coastal Union chini ya kocha Fikiri Elias kwenye kuziba mianya ambayo Young Africans wamekuwa wakiitumia kupiga through balls zao, either ni ndani ya boksi lakini kwa fullback wanao overlap, maybe ni Boka ama Yao Kouassi, ama kwa mawinga ambao wana overlap, yani wanaingia kwenye njia ya mbele kwenda kushambulia. Lakini nafikiri ilihitaji wao kuunlock ama kufungua password za Coastal kwa bao la Kangwanda ambayo ilikuwa ni miongoni mwa mabao bora sana, kwa sababu Shadrack Boka anakuja ndani, Badala ya kwenda ku overlap kwenye mapana ya kiwanja, ana underlap. Unajua ku underlap ni kupita kwa defender anayeshambulia kutokea pembeni, lakini anakuja kwenye njia ya ndani, inaitwa underlapping. Akipita kwenye njia ya nje kule kwenye lineman anapokimbia na kibendera chake, ile atasema ame overlap. Kwa hiyo ana underlap, anapiga through ndani. Kangwanda first touch yake nzuri na mguu wa kulia, second touch ilikuwa mguu wa kushoto kwenye goli. Maana yake ni nini? Unaifanya timu ambayo ilikuwa ina defend na watu wengi chini itoke kuamini kwamba inaweza ikatafuta bao, na hapo ndipo ambapo at least Young Africans walianza kuonyesha makucha yao kwenye kuzipata hizo nafasi za ziada, kwa sababu bao alilofunga Maxi ni result ya Coastal, wanakimbizwa mpaka wanaumaliza uwanja. Nafikiri alikuwa Zakuani Hussein, cutback pasi yake nje, Max touch yake ya kwanza, ya pili. Angalia bao la Kangwanda, touch moja kwenye boksi, ya pili kwenye kamba. Maxi touch ya pasi ya Zakuani moja, ya pili kwenye kamba. Mudathiri ndo bao lake, ilibidi achekeche sana ndani ya boksi apate space ya kushuti na mguu wake wa kushoto. Lakini angalia hata mwisho bao la Mohamed Hussein ambalo linafanana na bao ambalo alishai kufunga akiwa na Simba katika mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho, msimu ambao Simba alikwenda finali na Berkane. Kwenye hatua ya makundi Simba alikuwa na Bravos do Maquis ya Angola, Club Sportif Constantine ya Algeria, Club Sportif Sfaxien ya Tunisia. Bao ambalo Mohamed Hussein amefunga leo kidogo lilingane na dhidi ya Constantinois ambao
Kuna watu wananiambia kwamba Zimbwe Junior ni mzee kama hatoki timu yako.
kabisa. Yeah, na unaweza ukaona leo nafasi ambayo alikuwa amepewa kucheza, kama unakumbuka vizuri, alikuwa amepewa kucheza nafasi ya winga, sababu Boka alikuwa kiwanjani. Maana kama unamuingiza fullback mwingine, mwalimu anafanya kile ambacho Harry Redknapp, kocha wa zamani wa Tottenham Hotspur, alikuwa anakifanya wakati Assou-Ekotto Benoit yule Mkameruni ameumia. Gareth Bale huyu unayemjua wewe, ambao Madrid alienda akawa bonge moja la mshambuliaji, alikuwa fullback. Alivopona Benoit Assou-Ekotto, nakumbuka ilikuwa ni misimu 2012, 13, 14. Bale amewaka, Assou-Ekotto amepona, mwalimu akasema isiwe kesi na watumia wote. Benoit Assou-Ekotto cheza fullback ya kushoto, Gareth Bale cheza winga ya kushoto. Ndio kitu ambacho amekifanya leo Manqoba, kwa maana ya Shadrack Isaka Boka, Mohamed Hussein Zimbwe, wote wakacheza upande mmoja, na ni attempt ambayo amekuwa akizifanya. Na anavyorifaa goli la Simba dhidi ya Constantinois, ile mechi Simba alipoteza, alifunga mabao 2-1, lakini bao la Zimbwe lilibakia kuwa miongoni mwa mabao 10 bora aliyekuwa anagombea goli bora la msimu ule wa mashindano ya CAF. Yes, kwa hiyo kutokea hapo, lakini kesi kubwa ni nini? Kesi kubwa ni system anayoitumia Manqoba katika namna ambavyo anafanya game management yake ndani ya kiwanja. Bila ya mpira, Young Africans amekuwa anawanyima pumzi wapinzani wengi, kwa sababu anakomiti watu wengi sana kwenye pressure ya mpira ya mchezaji wa timu pinzani ambaye anakuwa na umiliki.
Ndio.
Maxi, Duke pamoja na Mudathiri watacheza sana muda mrefu chini ya Manqoba, kwa sababu ni players ambao hautaona daris kwao, kanzu, hutaona tobo, hutaona kaupanda mpira, hutaona sijui kakanyaga kanyaga mpira na kisigino, sijui kaubetua kama Denilson yule wa Brazil 2002. Lakini utakachokiona kwao ni work rate. Work rate ni ile utendaji kazi wa mchezaji ndani ya kiwanja. Very serious, kila maeneo utaona wamegusa. Kama uwanja ungekuwa una uwezo wa kumark miuri ya viatu vyao, ni kama vile kila sehemu ungekuwa unaona uwanja umekanyagwa na Maxi, Mudathiri na Duke Abuya, sababu wana toil, wanatoa 100% kwenye eneo kubwa la kiwanja. Sasa kwa mfumo wa Manqoba ambaye anapenda kuwa na players wanao press na wanao sprint sana kwenye mchezo. Watu huwa wanafikiri kusprint ni kile alichokuwa anafanya Zakuani. Kuna beki alimkokota kuanzia nyuma katikati ya mstari mpaka akaenda ku attempt kule mbele. Sprinting ni hiyo, lakini distance ambayo mchezaji anacover ndani ya kiwanja ni vidistance vingi vingi alivyovifanya ukiviunganisha ndio unasikia si mchezaji amekimbia kilomita 6 7. Sasa unaweza kuta kama average Young Africans kila mchezaji anakimbia kilomita 5, basi Maxi, Mudathiri na Duke unaweza kuta wa jamaa wanakimbia mpaka 7 8 kwa sababu ya work rate yao kubwa. Sasa kwenye hicho kitu Kwa Manqoba kinamsaidia kwa sababu system yake namba moja ni mpinzani asiwe comfortable na mpira. Uliona ilichomtokea Simba kwenye ngao kuanzia dakika ya 30 Simba hakuwa na comfortability hiyo. Uliona pale Ruangwa Namungo ya Juma Ramadhani Mgunda ilivyo suffocate, ikakosa pumzi ndani ya kiwanja kwa sababu ya ile kutofanywa kuwa comfortable na mpira. Lakini namba tatu, baada ya wao kuwa na mpira, Young Africans wanachokifanya ni nini? Namba ya watu wanaokushambulia ni kubwa. Yao Kouassi 1, 2 Boka, 3 Kangwanda, 4 Mudathiri anayeongezeka, 5 Shalulile, 6 Zakuani, 7 unaweza kuta mpaka Maxi anasogea. Imagine 7 players, wachezaji 7. Na wewe hata kama unaweka basi kubwa vipi, bado utakuja kuulizwa kesi ya pili, wachezaji wako wanaweza kustahimili kila saa wanapokea mashambulizi wanaokoa. Kuna muda unachoka unaanza kufanya makosa, na ndio kitu ambacho kiliwatokea Coastal. Wakawa wanakutwa kwenye basi lao wamelipaki, lakini mabao matatu kati ya manne wamefungwa wakiwa ndani ya boksi. Yamefungwa yote ndani ya boksi. Bao la Max, bao la Mudathiri, bao la Kangwanda wamefungwa wakiwa ndani ya boksi. Ni ile umehaso kwenye kudefend mpaka imefikia point ambayo kwenye science ya football tunasema wewe umekosa resilience. Resilience tunasema ni ule uwezo wa kuvumilia ambayo inatokana na endurance, kiwango chenu cha uvumilivu ambacho kimetengenezwa kwenye nyakati za kutengeneza fitness ya kitimu. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kitazisumbua timu nyingi sana kama hazitapandisha daraja lao la utimamu wa kimwili ndani ya kiwanja. Kuna siku taelezea component 6 za fitness. Yaani tuseme mchezaji au timu ina fitness, kuna vitu takriban 6. Vichache kati ya hivyo
Hebu tudokeza angalau vitatu bwana.
hata vitatu. Namba moja inazungumzwa speed. Yaani speed ni umbali unaokimbia gawanya kwa muda.
Ambayo mimi hiyo ninayo. Yaani mpaka sasa hivi mimi nakisi kuwa mchezaji.
Na wewe sasa speed yako si kama ikitokea umemchokoza nyau alafu akapandisha manyoya yake, speed yako naijua. Lakini kuna namba 2 tunazungumza kesi ya agility, yani uwezo wa mchezaji kubadilisha uelekeo ndani ya kiwanja akiwa na mpira ama bila ya mpira constantly bila kuchoka. Lakini kuna flexibility, unyumbulifu wa mwili. The way unamwona Yao Kouassi anaweza katani mpira akaufanya anachotaka. Mwangalie Max, anaweza akapewa mpira mzee kauweka upande wa huku kashatani na wewe, ile ni flexibility. Vichache tu, kuna siku tutakuja kuviongea vingi, coordination, strength inakuaje na kadhalika.
Hapo hapo Maxi Mpia Nzengeli leo ndo mchezaji bora kwa maana MVP wa mchezo husika leo. Bwana Maxi kiwango kimezidi kuwa bora.
Anastahili kwa sababu bahati nzuri football ya kisasa inafurahisha kwa sababu inamtambua mchezaji ambaye anatumika sana kiwanjani na mambo yale ya msingi. Yaani tukisema mchezaji anatumika kiwanjani na vitu vya msingi, maanake ni basic footballer, sio stylish footballer. Sawa? Sio mchezaji ambaye atakuja atupe tu leo Daris. Bwana uliona ile ya Morrison? Uliona the way alivyompiga Daris? No thank you.
Skudu Makudubela hao.
Hao sasa Afrika Kusini wana ile street football, tunasema football, tunahitaje, huwa wanaita freestyle, football freestyle. Freestyle yao inaitwa mtindo ule wa manjonjo wanaita shibobo.
Shibobo style.
Afrika Kusini wanafanya sana kina Khama Billiat au kina Skudu Makudubela, kina Shabalala na kadhalika. Juzi kati walikuwa na kijana anaitwa Relebohile Mofokeng pale Orlando Pirates. Ameondoka ameenda Royal Saint Gilloise ya Ubelgiji. Wanafanya sana hivyo vitu. Sasa hawa kina Maxi si wachezaji ambao utawapata kwenye hizo kitu zinaitwa shibobo. Hutamuona na klipu za kuuza YouTube. Lakini wewe nenda uwanjani sema hivi, leo siangalii Yanga nzima, nataka nikamwangalie Max Nzengeli peke yake. Utakuja kujiuliza, bwana huyu jamaa akapimwe, ajulikane anatumia nini? Tuwaulize. Lakini aliulizwa juzi kati hapa mechi yao na Namungo, unakumbuka vizuri?
Ndio.
Akasema nini? Ni neema tu za Mungu. Akaishia pale.
Kama Duke Abuya alivyosema, mimi siwezi kuchoka mule mule tu.
Kwa sababu Duke msimu uliopita alijibu siwezi kuchoka kwa sababu
Mimi siwezi kuchoka kwa sababu kuna watu nyuma wanatizama wengi.
nyuma kuna watu wengi sana. Sasa kwa Max nafikiri uzuri Max amecombine vitu vyote vinavyomkamilisha mchezaji bora wa kulipwa. Viko hivi
Tano kabisa kabisa hivi.
Yaani hiyo tunasema ni sifa za mchezaji bora wa kulipwa. Namba moja tunaongelea fiziki. Tafu, anaweza kugongana, anaweza kufika. Namba mbili tactic. Maana tactical awareness, uwezo wa kutimiza mbinu. Mwalimu anasema
Manake namna gani unatafsiri mbinu wewe?
bila mpira tuweje? Tukiwa na mpira niwe wapi? Timu yetu ikiwa imeataki kwa namba kubwa, mimi nifanyeje?
Hakika hakika.
Kwenye mipira ya kutenga nifanyeje? Lakini namba tatu inazungumza technique, uwezo wa kiufundi tu wa mchezaji, anavyo receive, anavyopasia, anavyo score, anavyo shoot, huo ni uwezo wa kiufundi. Namba nne ni mindset. Ukimwangalia mentality yake ni matured, amekomaa kiakili. Lakini ya mwisho mara nyingi inazungumzwaga ni team player. Je, ni mchezaji wa kitimu ama mbinafsi? Max ukimwangalia ni mchezaji wa kitimu. Ndio maana timu ikipoteza mpira anakuwa defender. Timu ikiwa na mpira anakuwa ataka. Kwa hiyo anastahili hichi kwa sababu anatimiza zile sifa zote tano za professional player, na ndio ambazo nimezizungumza hapa kwa upana kwa sababu ya kuona namna gani ambavyo Maxi anapokosekana kiwanjani. Hawa ni wale wachezaji ambao unasema ukiona timu kwanza unaweza usione anachokifanya, lakini ukimuona Maxi kwanza utaiona timu nzima.
Hakika.
This is how unaweza ukamdescribe Maxi katika lugha rahisi sana, kitu ambacho aliwahi kuzungumza hata Vicente del Bosque, kocha aliyowapa Hispania kombe la dunia la kwanza 2010 pale Afrika Kusini, akasema ukiona Hispania inacheza huwezi ukamwona Sergio Busquets, lakini ukimwangalia Sergio Busquets utaiona Hispania inacheza. Kwa hiyo nafikiri kwa Maxi the same ni miongoni mwa wachezaji muhimu hasa kwa aina ya kocha leo. Lazima ujiulize kwa nini Maxi anacheza kuanzia kwa Gamondi, Sead Ramovic, Miloud Hamdi, Romain Folz, Patrick Mabedi, Abdulhamidi Moalin mpaka kwa Mankiti, makocha saba. Brother, hata kama anahonga basi ana hela kama mzee Bakhresa. Hata kama ndo ana nidhamu sana ya kusalimia basi anapaswa kila msimu awe anapewa zawadi ya nidhamu. Lakini kesi kubwa pale kwake ni discipline inayompelekea kuwa na work rate kubwa, anastahili kwa hicho anachofanya, na ni miongoni mwa watu ambao wanaifanya Young Africans kuwa na energy sana kwenye eneo lao la kiungo.
Hapo hapo kocha Roban Dija akicheza bwana, staili yake anakuwa anashambulia sana. Wakati mwingine huku anaacha mabeki, anabakia tohora ya ukwasi, na wakati mwingine anakuwepo na Maxi Mpia Nzengeli anashuka kwenye eneo la chini. Je, tuelekea kwenye CAF Champions League akitumia mfumo kama huu na aina ya wachezaji ambao wapo kule, mara amepiga ile mipira mirefu, hii inaweza kuwa na athari yoyote kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans?
Makocha tutafundishwa kitu kimoja. Method moja haiwezi ikatumika kwa ajili dhidi ya timu zote. Yaani ukipewa timu 10 hapa, kuna timu 5 ukicheza nazo utajiachia, utashambulia kwa sababu hazina quality ya kukuuliza maswali ukiupoteza mpira. Kuna timu utakutana nazo, wewe ukikomiti watu wako 8 juu ya mstari wa katikati, wakiupata kwenye counter attack wanachomoka kama mshale, lazima watakuua, au sio?
Hakika. Ndio.
Kwa hiyo inategemea aina ya timu anayoenda kuiface, ni timu bora kwenye eneo lipi. Ukikutana na timu inamiliki mpira kuliko wewe, utalazimishwa kukaa chini, hautashambulia, utashambulia kwa moment.
Ndio.
Ukikutana na timu ambayo inataka kupishana, watakupa space, lakini na wewe utajiuliza kwa nini wana kiburi cha kutushambulia, maana wanaamini kwenye plani yao namba 1. Ukikutana na timu inayokaa chini, unaweza ukakomiti watu wengi sana katika eneo lao, lakini lazima uwe na tahadhari kwenye counter attack. Utakutana na timu inayotumia mabavu, unaweza yes ukatamani kupossess, lakini kila akifika kwenye miili yako mtu kainuliwa na machela, kila akifika amekuja kutibiwa, wanaanza kupoteza energy kupitia maumivu tu wanayokutengenezea. Lakini ukikutana na timu ambayo inakupa hiyo space ya kuattack, attack kadri unavyoweza na tumia chances. Kitu kizuri kuhusu hizi timu kubwa hata kwenye ligi, utofauti wao na timu ndogo ni mmoja tu. As long as kila mmoja anatengeneza nafasi, nani yuko clinical kwenye kuzibadilisha, ndio utakuja kuona hawa kina Young Africans, Simba, sijui Azam wana uwezo wa kuconvert nafasi zao.
Ndio.
Hawa tunasema mid table teams, sijui bottom table teams, mara nyingi chances zinapatikana kwenye game. Kesi yao ni moja tu, wako serious kiasi gani kuconvert. Na ndio maana unaona mechi ikiisha kama leo, Young Africans anaenda mechi ya pili anashinda mabao mengi kuanzia 3, 4, lakini ana concede. Kitendo tu cha kuconcede, kuruhusu bao dhidi ya Namungo, kuruhusu bao leo dhidi ya Coastal, maana yake ni kiashiria tosha hata hizi timu ambazo zinakuwa za pili kwenye mchezo zinafika, lakini Concept ya kubadilisha nafasi kwao ikoje?
Hapa tumezungumza sana kuhusu strengths ya kocha Manqoba Mngqithi, lakini hatujachakata kwenye ile weakness. Na nyinyi kama makocha bwana, mnakuwa mnaangalia michezo hii kwa jicho la mbali kweli kweli. Unaiona weakness ya kocha Manqoba Mngqithi wapi?
Nafikiri ili uzungumze weakness ya kwa mfano ya Young Africans kwa ujumla na kocha wao, utajaribu kuangalia timu ngapi zimeweza kuspot hizo weakness na zikazitumia. Kwa sababu ukisema weakness na timu hazijatumia, bado inakuwa ni weakness kwa mpinzani, au sio? Lakini so far timu nyingi ambazo zitataka kuona namna ya kuishambulia Yanga, kwa sababu wana commit wachezaji wengi kwenye eneo la wapinzani, sana sana ni kwenye counter attack, wanakuwaje sharp kuweza kureact, au sio? Nimeona mechi yao dhidi ya Namungo kuelekea mwishoni mwa mchezo, maybe ni kwa sababu Namungo hawakuwa lethal hivyo, lakini wana uwezo wa kutumia gap laloachwa na kina Yao Kouassi, kina Shadrack Boka ambao wanapanda sana. Viungo Young Africans karibia wote wanapanda. Mtu pekee ambaye anabaki kama umefuatilia ni Duke Abuya, ndo anabaki na Mwamnyeto na Ibra Bacca, lakini Maxi, Mudathiri wote wanaungana na watu wanaoshambulia. Sasa kuwa na weakness ni namba moja, huyo mpinzani ana quality ya kuitumia hiyo weakness. Nafikiri ndio timu nyingi ambapo zinakwenda kuishia pale. Energy yao ya kwenda kusema tumeshakaba we sawa, Boka kapanda, Yao Kouassi kapanda, magepu tunayaona, je tunafika? Kesi ndio iko hapo, tunafika. Kwa sababu tusiziongelee tu Namungo pamoja na hawa leo Coastal, tuzungumze hata dhidi ya Giant mwenzao Simba Sports, zungumza dhidi ya Aigle du Congo ambao ndo walifunga mabao 2-1 dhidi ya Young Africans. Nini ambacho walikifanya kwa kiasi kikubwa? Utagundua zile moment gap linapatikana, wao ndo wana attack. Angalia yale mabao mawili ambayo Talas aliwafunga Yanga kutokea kwa Aigle du Congo, ilikuwa ndo the same case. Kwa hiyo issue kubwa, weaknesses zinaweza zikawepo kama mpinzani anatuonyesha namna ya kufanya nini, ya kuzitumia. Msimu uliopita mechi pekee waliopoteza kwenye ligi ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji. Walifungwa bao la pili katika nini? Counter attack. I mean bao la ushindi la Waziri Junior. Je, zinapatikana hizo moment ngapi dhidi yao na wewe kweli unakwenda kuzi convert?
Bwana, moja kati ya kitu ambacho kina waumiza timu nyingi sasa hivi, tumeiona Simba, Coastal Union, red card. Ni kama kwamba hivi football video support imekuja kuumbua baadhi ya mambo na kufichua baadhi ya mambo ambayo yalikuwa mara chache kuweza kutambulika kama hizi red card bwana.
Yes, na haijakidhi vigezo vya kuwa VAR, lakini at least inajaribu kupush kuona namna gani inaweza ikapunguza kiwango cha malalamishi, kiwango cha kuzinyima timu haki zao, hasa katika nyakati ambazo watu wamewekeza mamilioni ya pesa, wachezaji wanalipwa, makocha wanalipwa, operations za kitimu, safari, vyakula na kadhalika, ni magharama hayo. Yakija kuuawa tu dakika 90 kwa sababu ya uzembe ama makosa ya kibinadamu yapo, hata Ulaya yapo, na ndio maana VAR wakapelekewa ili iweze kusaidia. Lakini kwa kesi ya hapa of course imeshahukumu matukio mengi ambayo kwa hivi sasa kama bila ya msaada huo ingewezekana kwa sasa hivi kukawa tayari kuna barua nyingi na makala nyingi zishaandikwa. Na kila game kwa hivi sasa, kwa sababu nyakati zilizopita kuna makosa yalikuwa maybe hayaonekani katika uwezo wa kibinadamu, hivi sasa unaona kila kitu kiko hadharani. Simba kashapata kadi nyekundu mara mbili back to back. Coastal tayari, sijui upande wa nani tayari, timu nyingi tayari zishaingia. Kuna timu zimepata penalty, Azam, Polisi wamefaidika. Kuna watu ambao wamefaidika pia kwa mabao kukataliwa ambao tunaamini bila ya msaada ule leo hii tungekuwa tunaongea labda timu ikiwemo Young Africans kama Muhanga pia. Leo mechi yao ya Namungo kote yameingia kwenye msala huo wa hii video support.
Bwana, mimi bwana Muro, mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba tukapumzike. Usiku mwema.
Asante sana Saidi Tuntu, na kwa mtazamaji wa JM News TV, tafadhali tafadhali subscribe, like, comment. Usisahau kuhakikisha marafiki zako ili watujue na waendelee kuenjoy haya madini, lazima ushare.